Yote haya yanayotokea, tatizo ni mimi.
Hicho unachofikiri wewe na akili yako kukuongoza iwe mwanzo na mwisho. Naomba akili yako ikumbushe kwamba hapo umekuja kwa ajili ya kazi na wala sio hicho unachotaka kufikiri. Endapo likija kujirudia, itakuwa inabudi utatakiwa tuende nyumbani. Fanya kazi iliyokuleta na wala sio hicho unachotaka kukifanya. Ninarudia tena, fanya kazi iliyokuleta, sio hicho unachotaka kukifanya. Leta maji ya kunywa.
Sawa.
Safi dadangu.
Mbona kama una mawazo sana? Una shida gani?
Ni kweli dadangu. Unakumbuka kuna siku nilikwambia naenda kuangalia site ile ya rafiki yangu. Sasa wakati narudi kuna binti nilionana naye. Kidogo nilishtuka. Unajua tena sisi vijana. Sasa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya kidogo akili yangu haikai sawa. Ndio hivyo dadangu. Sasa sijajua yule binti, nafikiri kwa sababu ni mwenyeji hapa na sijajua, nahisi utakuwa unamjua, nahisi wa mitaa hii, maana kwa maelezo yake alisema ni mwenyeji wa mitaa hii. Sasa sijajua, ila na imani unaweza nisaidia.
Kwa kweli yani ndio unakuwa na mawazo kiasi hicho. Hapa mtaani kuna mabinti kama watatu. Yupo Amanda pale jirani yetu.
Ndio.
Yupo Esther kwa ndugu yangu pale. Yupo Rina kwa rafiki yangu.
Wala Rina ni mwembamba fulani hivi afu mweusi.
Ndio.
Ndio huyo bwana ndo ananivuruga kidogo kichwa mdogo wako. Kwa hiyo kidogo akili haijakaa sawa kuhusu yeye. Na ndo maana nikaona hili swala hili linanitafuna hili. Sasa ni vizuri hata ulivyoniuliza sasa, kwa sababu umeniuliza na imani utanisaidia.
Nikwambie kakangu, yule ni mtoto wa rafiki yangu kabisa. Tunasali naye kanisani. Afu pia wale wanahitaji utaratibu. Sasa wewe na hivyo hata kanisani kwenyewe shida inakuwaje sasa?
Hapo umeongea kweli kuhusu swala la kanisa. Lakini hamna kitu kinachoshindikana dadangu, kwa sababu nimeweka nia. Kiukweli nimempenda yule binti. Nimempenda na nimemuelewa vizuri tu. Kwa hiyo dadangu, wewe nisaidie tu kama mdogo wako. Naomba unisaidie. Kwa hiyo wewe ni mkubwa bwana, hem nisaidie.
Kaka, unasema hivyo, kuna sheria ambazo huwa zinafuatwa na yule ni kiongozi. Huwezi kwenda tu ukamchukua binti pale, kwanza sio heshima. Lazima uende kwa utaratibu, binti utapata. Mwenye ndio ugumu kanisani, ndio shida. Sio nikusaidiaje?
Kweli kuhusu swala la kanisa. Kwani dada, kuhusu swala la kanisa, kwani mimi namtaka yule binti au nataka kanisa dada? Mtumia nani fursa wewe kama dada na uzuri kama hivyo mtu mpo naye kanisani. Unajua kuna namna wewe kunisaidia. Mimi sifati kanisa dadangu. Hebu naomba unielewe kuhusu hilo. Mimi namtaka tu yule binti kwa sababu ndo ananiumiza moyo wangu. Ndio maana unanikuta au unapenda mdogo wako nibaki na mawazo hivi dadangu. Dada, mimi sina mengi sana ya kuongea. Uzuri dhamira yangu mimi nimeshakueleza. Mimi yule binti nimempenda. Kwa dhumuni langu ni kuwa naye karibu. Yaani nataka nimuoe. Kama ikiwezekana, Mungu akijalia. Kwani wewe upendi mdogo wako nipate jiko dadangu kweli?
Ni jambo jema, lakini lazima ufuate sheria. Sasa wewe umeamua nini?
Okay. Sawa, basi hebu nakutegemea kwa hilo. Nisiongee mengi sana ila nakutegemea kwa hilo ili na mimi mdogo wako niwe na furaha.
Sawa, basi mimi niko ndani.
Sawa, nashukuru. Ngoja niendelee kupumzika. Asante. Sister bana. Nini nikaoe kanisani? Mtu mwenyewe akunani bana. Akupiga mtu nasepa basi shughuli imeisha.
Bwana, sometimes unamtegemea naye anakuwa mizingua. Haina shida. Ngoja tuone.
Wow, rafiki yangu Zubeda, karibu sana.
Asante, hata mimi nimefurahi pia kuona pia kufika hapa nyumbani.
Jamani. Lakini pia pole na yale ambayo unapitia rafiki yangu.
Asante, tuna pole vizuri.
Hali ya mama lakini
kidogo Mungu anasaidia.
Okay, nipe habari.
Kuna habari basi, ila rafiki yangu mimi nimekuja hapa nilikuwa nahitaji unisaidie.
Nikusaidie nini rafiki yangu?
Tunajua hali ya mama kule hospitali, hela zote tumezimalizia kule, kwa hiyo pale nyumbani hatujabakiwa na kitu chochote, na kaka kaenda kujitafuta huko na sijui atarudi saa ngapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje unisaidie chochote kitu, hata chakula tu, ili nimpelekee mama hospitali ili aweze kupata dawa zake.
Pole sana rafiki yangu Zubeda. Basi sawa, nimekuelewa. Naomba nimshirikishe mama hili swala ili tujue tunakusaidiaje rafiki yangu.
Sawa.
Lina?
Abe mama.
Oh, kumbe una mgeni?
Ndio.
Hey. Vipi mnaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui nyie hapa.
Wao sisi hatujambo. Mama naye?
Kidogo Mungu anasaidia.
Lakini unapomuona ona?
Kidogo hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Basi Mungu atamsaidia tu. Ehe. Kaka naye anasemaje? Maana naye sijamuona.
Kaka naye anatupambania.
Kuna tatizo mama. Mamake na Zubeda hajapata chochote mpaka sasa hivi, nikimaanisha kwamba chakula. Na nyumbani inaonekana wameishiwa kabisa. Kwa hiyo kama tuna chochote alikuwa anaomba tumsaidie.
Oh, Zubeda ungesema uwe mwepesi wa kufunguka, ukikosa kitu sio unanyamaza, sawa?
Sawa mama.
Haya mwanangu Lina, kuna chochote kilibaki kweli jana?
Hapana.
Hamna eh?
Yes.
Basi naomba mnisubiri kidogo. Kanunue chai, nunua na chakula, peleka hospitali kwa mgonjwa, sawa?
Asante mama, nashukuru.
Haya, wala usiwaze.
Haya, asante.
Haya mwanangu.
Haya, Mungu akubariki.
Haya,
Endelee kuwa na moyo huo huo mama.
Haya, asante.
Haya mama.
Lina, ukitoka huko hospitali usisahau kupitia kwa Mama Grace akakupe hela yangu na naomba uwahi, sawa?
Sawa.
Karibu.
Asante.
Kwema?
Kwema.
Ndio.
Samani.
Ndio.
Mama Grace nimemkuta?
Mama Grace ametoka.
Okay, sawa. Nitarejea tena wakati mwingine.
So, samani, mbona una haraka?
Asante.
Unashindwa hata kukaribia ndani?
Siwezi nikakaribia sana kwa sababu lengo lilokuwa nimenileta sijaweza kufanikiwa.
Okay. Anyway, samahani. Yeah, nilikuwa na mazungumzo na wewe, kama hutojali, karibu ndani tuzungumze.
Hapana. Nafikiri tungezungumza tu hapa hapa kwa sababu kidogo natakiwa niwahi nyumbani.
Okay. Sasa utajisikia huru kama nitazungumzia hapa?
Sio swala gumu. Kuwa huru. Tuzungumze tu.
Sawa. Nashukuru. Samahani tena kwa sababu natumaini si mara ya kwanza, nafikiri ni mara ya pili sasa tunakutana. Kwa hata mimi nimeshangaa pia kuona tena mazingira haya. Unajua Rina, na vitu vingi sana vya kuzungumza na wewe. Yaani vingi sana. Unajua we ni mwanamke mzuri sana. So nilikuwa naendelea kusisitiza ombi langu juu yako wewe. Na ndio maana maneno mdomoni mwangu hayaniishi. Napokuona wewe najihisi kama ni mzaliwa mpya. Sababu wewe ni mzuri. Nikianza kuangalia kuanzia chini mpaka juu, wewe ni mzuri sana. Na haufanani na mtu ambaye anakaa mazingira haya. Ukiangalia huku ni kijijini, alafu nikiangalia wewe ni pisi ambayo inafaa kukaa mjini kabisa. Ndio maana hata nilipokuona mara ya kwanza moyo wangu ulishtuka. Nimetokea kukuelewa sana. Sio kukuelewa tu. Yaani na malengo mazuri na wewe. Yaani nataka nikuoe kabisa yani. Nakupenda sana Rina. Na leo ndo mara ya kwanza kulitamka neno hilo. Ndio maana kadri ya siku zinavyozidi kwenda tu nazidi kuwa na ule mchocheo wa hisia ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo naomba unifikirie kuhusu hili. Najua nimesimamisha muda wako, lakini jaribu kunifikiria na mimi basi. Mbona nakuwa kama kiumbe dhaifu kwenye hii dunia? Kwa nini?
Hey. Unaonekana ni mwandishi mzuri sana wa hadithi za mapenzi zaidi ya Ngugi wa Thiong'o. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, hadithi zako hata hazijanivutia. Na yote hayo ni kwa sababu sina mpango wa kuwa kwenye mahusiano namna yoyote kwa sasa. Lakini kingine, sitaki kukuvunjia heshima wewe, wala sitaki kumvunjia heshima Mama Grace, kwa sababu ni rafiki mkubwa sana wa mama yangu. Kwa hiyo nafikiri ungeniruhusu tu niende.
Samahani mara moja. Nimekunukuu neno lako ulilosema ni story. Najua mwanzo unakuwa mgumu. Na hii sio story, kumbuka hilo. Si story kabisa. Hili ni jambo ambalo liko serious. Ningekuwa ni mtu wa story toka siku ya kwanza, ningekuwa nishakupuuzia, lakini najua Mungu Bwana hawezi kumwacha mja wake. Kwa hiyo hii kitu naona kimepangwa kabisa na Mungu. Na ndio maana leo hii imekuwa mara ya pili kuonana mimi na wewe. Mimi situngi mashairi, ila nazungumza kilichopo ndani ya moyo wangu. Ni hisia zangu zinaelekezea kwako. Na ndio maana nimekwambia hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiomba kutoka kwangu kuja kwako, nakiomba. Naomba unifikirie kuhusu hilo Rina. Nakupenda sana Rina.
Naona bado hutaki kuitambua heshima yangu ambayo naendelea kukuonesha. Nimekuomba niende japokuwa si wewe uliyeniomba nije. Lakini naona bado hutaki kunielewa.
Unanipa wakati mgumu kwa mimi wewe kukuruhusu niseme uende au ubaki. Bado moyo wangu hujalizika. Nipe basi angalau jibu moja ambalo linaweza likanifanya moyo wangu ukalizika endapo hata ukatoka. Samahani.
Mtoto huyu mara kila siku anazidi kupasua kichwa. Lakini yeah, anyway, naambiwa mtafutaji ukiona kachoka ujue kapata. Sasa nakuja na plan B. Haimeisha.
Halo, habari yako? Poa. Kiukweli Suleiman,
Dunia ya sasa siyo mbaya, ila sisi binadamu ndo wabaya. Laiti ningejua tamaa ya maisha mazuri yanipeleka pabaya. Kwa sasa najuta, maana kila tukio tatizo mimi.